Maandiko yanasema iko hekima
The scriptures are saying there is a wisdom
tuisemayo katikati ya watu, na hii hekima sio hekima ya ulimwengu, ni hekima ya wanadamu.
that we speak in the midst of people. And this wisdom is the wisdom of man.
Lakini hekima nisemayo mimi, Paulo anasema,
But the wisdom that I speak, Paul is saying, is not the wisdom of a man.
sio hekima ya binadamu, ni hekima itokayo juu, ambayo hiyo ikipatikana kwa mwanadamu au mwanadamu akiipata, lazima afanye mambo makubwa ambayo binadamu hawana.
It is the wisdom that comes from above. Now that, if you find it to a human being, or when a human being get it, he must do great things that the man cannot do them.
Amen.
Unapokuja hapa, sio tu kuja kuabudu.
When you come here, not only to come and worship,
Kama ungekuwa unakuja kuabudu,
if you're coming here to worship, would have sing, would have worshiped, we could have prayed our Lord's Prayer, give offering, and then you go home.
tungeimba, ungeabudu, ungesema sala Baba yetu ya mbinguni, ungetoa sadaka, ungeenda nyumbani. Lakini kufanya ibada kuna elimu yake, na elimu ya ibada za upande wa Mungu kuna watumishi wa Mungu.
But doing a worship, there is its own education. And the education of the service, of the side of God, they are the servants of God.
Elimu za gizani zina waganga wa kienyeji, sema amen, na wana washirika wao wanaoitwa washirikina.
The education of the darkness, they have witch doctors. Say amen. And they have their members who are called sorcerers.
Washirikina
The sorcerers,
ni washirikina wanaoenda kwa waganga na kuchukua hirizi na kufanya vitu vyao, wanaoelekezwa kwa waganga, wanaoelekezwa na waganga wanaitwa washirikina, wanaoshiriki maagizo ya waganga, maelekezo ya waganga, kafanye hivi, kachote nyayo, katupe hirizi, vaa kiunoni.
those who go to witch doctors, they are instructed to the witch, who are instructed with the witches. Those who are involving themselves, the orders of the witches and the instructions of the witches, that go do this, go take a solid, go throw the charm, wear it in your waist.
Hawa wanaitwa washirikina.
They are called a sorcerer.
Wengine sio wachawi, lakini huu ushirikina ukiongezeka sana, huyu mtu anakuwa mganga au anakuwa mchawi.
They are no witches. But this witchcraft, if you add it, this person becomes a witch doctor or become a witch.
Ni kama wewe hapa, hata mimi unayeniona, sikuwa mtumishi wa Mungu, sikuwa mtume, nilikuwa mshirika, nilikaa chini, ndio Mungu akaniita.
Like you here, as you see me, I was not a servant of God. I was not an apostle. I was a member. And I sat down and God called me.
Na hata watu wa giza, mtu anapokuwa mshirikina sana, kwenda kwa waganga, baadaye wanamwambia unatakiwa kuwa mganga wewe.
Even the people of darkness, when somebody is a member continuously going to witch doctors, later on they tell him, you are supposed to be a witch.
Si ndivyo ilivyo?
Is it not how it is?
Wanasema wewe ugonjwa wako
We are level.
lazima uwe mganga, tukupigie ngoma na wewe ufanye kazi.
You must be a witch. Let us make a drum and then you work.
Maana yake anaacha kuwa mshirikina, anakuwa kiongozi wa washirikina,
It means he stopped being a sorcerer. He becomes a leader of witches who lead the services of witchcraft.
anayeongoza ibada za kishirikina, ibada za gizani.
The services of the darkness.
Na sisi tunapokuwa upande wa Mungu,
When we're in the side of God, they are members and they are anointed ones.
kuna washirika na kuna wapakwa mafuta ambao tunaposimama hapa ninakufundisha kufanya ibada.
As we stand here, I teach you to do the service.
Katikati yenu pia Mungu anainua, unaacha kuwa level ya kawaida, level ya kukaa tu, ndio tunatuma nenda kafanya hiki.
Among you, God lifts. Stop being sitting down. We send and tell you, don't go and do this.
Wewe ni mtendakazi, chukua karatasi, wapelekee watu, waambie Yesu anaponya, chukua mafuta.
You are an usher. Take a paper. Take it to people. Tell them that Jesus is healing. Take oil.
Mnanielewa?
Do you understand?
Lakini hujui kuhubiri labda, lakini unafuata maelekezo yangu, kwa sababu wewe ni mshirika chini ya upako.
But maybe you don't know how to preach. But you follow my instruction. Because you are a member under the anointing.
Unashiriki ibada, unashiriki maelekezo.
You are contributing to the service. You listen to the instruction.
Na katika kushiriki maelekezo, ambia watu kuwa na mashaka juu ya Mwamposa au juu ya mtumishi wa Mungu sio tatizo.
And when you live, I told people, having doubt upon Mwamposa or upon a servant of God is not a problem.
Hiyo inaonyesha wewe ni binadamu mwenye akili.
That shows you are a human being with intellect.
Lakini usihitimishe kwenye mashaka yako kwamba mashaka yako ndio jibu lako.
But do not end up on your doubt that your doubt are your answer.
Mashaka yanakuambia chunguza kama ni mtu sahihi, kama ni mpako mafuta.
Doubt tells you, search if it's the right person, if it's the anointed one.
Unamchunguzaje?
How do you search it?
Msikilize basi.
Listen to him or her first.
Sio sitaki, sitaki kusikia kabisa.
No, I don't want to hear completely. I don't want to hear.
Ni sawa na mtu ambaye unapotaka kuvuka mto ukakuta mawe yapo ya kukanyaga, usiliamini kila jiwe.
It's equal to a person that when you want to cross a river and you find the stone to step, don't believe in every stone.
Mwenye akili timamu haendi tu akakanyaga, atakanyaga na mamba, lazima akae mbali, achukue mti
The sound one does not go and step on it. He stepped on the lion, he stepped on the crocodile. He has to step far. Take a tree
agonge.
and Try it.
Akikuta linazama anajua mamba huyu.
They find him saying this is the crocodile.
Sema amen.
Amen.
Akikuta pagumu anajaribisha na mguu sasa.
If he finds he try with his leg.
Sema amen.
Say amen.
Akikuta pakanyaga anaingiza na mguu wa pili, anakanyaga na mguu wa na mguu wa pili, anakanyaga na jiwe la tatu, jiwe la nne, mwisho anavuka mto.
If he finds it, and the third, the third stone, the fourth stone, then he crossed the river.
Lakini akikaa ng'ambo ya barabara, ng'ambo ya mto, anasema amesiamini.
But if he stays on the side of the river, he say, I don't believe it.
Haya mawe mawe yanakaa baharini, haya yanakaa kwenye maji, yanakuwaga mamba haya.
These stones are there in the ocean. They are in the water. They turn to be crocodiles.
Kwa usiamini.
I don't believe it.
Wanaambia vuka, siamini.
They tell him, cross. I don't believe it.
Utabaki ng'ambo, wenzako wanaendelea na safari.
You remain to the other side, and others are crossing to the other side.
Jaribisha kila roho.
Trust, try every spirit.
Kutia shaka inamaanisha akili yako iko sawa sawa.
Having doubt, it shows that your mind is sound.
Ukikuta mtu anakuambia usinitilie mashaka, mimi ni mtumishi wa Mungu, nikikutabiria usitie mashaka,
If you find someone is telling you, do not doubt me, I am a servant of God. If I prophesy, do not doubt.
hapo ndio utie shaka.
Then there you have to doubt.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kwa sababu yoyote aliye na akili timamu asikii tu, anakuwa zuzu, anaenda tu, asikii tu, anasikia tu kwamba kwenye TV Arise and Shine,
Because whoever with a sound mind, he doesn't just hear. He becomes a fool and goes. He just hears. He hears that on television, Arise and Shine.
anaanza kuangalia na kusema naenda, lazima asikilize, lazima asikie shuhuda na azichunguze, ni shuhuda sahihi.
I said watching. I said, I'm going. You have to listen first. They must hear to the testimony and search the testimony. Are they right testimonies?
Ambia jirani yako, Mungu hataki uwe zuzu, anataka uwe na akili vizuri.
Tell your neighbor, God does not want you to be a fool. He wants you to be sound.
Kumtilia mashaka Yesu
Doubting Jesus
ni moja ya akili nzuri, kwamba huyu ni Yesu mwenyewe au sio yeye.
is one of you being intelligent. That this is this Jesus or not.
Kama hata yeye ametuambia watakuja wengi kwa jina langu,
Because even himself told, most will come from with my name.
haimaanishi mimi sipo.
It doesn't mean that I'm not around.
Wengi watakuja.
Many will come.
Ili ujue yeye ni Yesu, lazima umchunguze.
For you to know that he's Jesus, you must search.
Huyu anasema Yesu atuangalie.
This one said is Jesus of Tongaleni.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Kila roho bali zijaribuni kama zimetokana na nani?
Na Mungu.
Mimi sikulazimishi kuja Tanganyika Packers,
I don't force you to come to Tanganyika Pekas.
ila ninachokushauri, hata ukikuta watu wanapinga kwamba miujiza si mafuta upako, pamoja na kupinga kwao, sikiliza, alafu kaa chini.
But what I advise, even when you find people are against that miracle or anointing oil, together with their listen and then sit down.
Hata kama unaona aibu mbele ya mke wako, fungulia TV chumbani, we nisikilize tu.
Even if you are ashamed in front of just through your room, just listen to me first.
Utatoka chumbani na kuambia familia wote, twendeni, twendeni,
You come out of the room and tell the family, let us go, let us go.
si ndio?
Is it?
Kwani tunasemea mbali, hata wewe mwenyewe hapo unanisikiliza ulikuwa na mashaka,
Even you yourself, you had doubt before.
na mashaka yako sio tatizo,
And your doubt are not a problem.
ila tatizo ukikaa kwenye mashaka yako na ukasema sitaki kuona wala kusikia, wewe tayari umekuwa na wewe zuzu tayari.
But the problem, if you stay in your doubt, you say you don't want to hear or listen, you are already a fool.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mwenye akili anachunguza kitu.
With the one without sound mind, he searched carefully things.
Huyu anasema ni bulldozer.
This one is said.